Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ibara ya 146 na anavunja pia ibara ya 8 kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninajua kabisa kwamba kina mama wameumia sana, lakini wanaumia kwa sababu wako viongozi walioletwa kwenye mji wa Tunduma ambao jiografia walikotoka wanatofautiana sana na mji wa Tunduma. Tunahitaji viongozi wanaokuja hapa wao wamepita katika mipaka na wameishi kwenye mipaka. Wako wafanyabiashara mipakani ambao ni lazima pia waweze kuona ni namna gani wanaweza kufanya biashara katika mipaka yao. Ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, ninachotaka kuzungumza, kwanza nataka kuzungumza jambo moja. Nataka nizungumzie bomoa nyumba katika mpaka wa Tunduma. Nimesikia wako wapuuzi kwenye mji huu wa Tunduma wanaosema kwamba mbunge ndiye aliyesababisha Mheshimiwa Waziri akazungumza kwenye mkutano kwamba wavunje nyumba kwenye mji wa Tunduma. Ninataka kuhakikishia, wakati waziri mkuu anazungumza hapa, Mheshimiwa Rais alikuwa Tabora akifanya mkutano eneo la Kaliua, na aliwaambia wananchi wa Kaliua nyumba zao lazima zivunjwe, kwani wakati anazungumza rais, mimi nilimpigia simu rais kwamba na huko Tabora naomba wananchi wavunje nyumba. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mtu anayetoa taarifa kwa waziri mkuu ni mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na sio mimi. Wakati tuko custom pale, nilimwona mkuu wa mkoa akimuonyesha ramani waziri mkuu, akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaonyesha kwenye mji wa Tunduma wako watu waliojenga kwenye mpaka. Baadaye nikamwambia waziri mkuu hapa, nikamwambia waziri mkuu alichokuambia mkuu wa mkoa, usijaribu kuvunja nyumba za wananchi hapa bila kuwalipa fidia. Hicho ndicho nilichokizungumza kama mbunge wa jimbo la Tunduma. Na wajibu wa mbunge ni kuhakikisha kwamba anatoa kero za wananchi. Wajibu wa mbunge sio kumshangilia waziri mkuu. Wajibu wa mbunge ni kusimamia jimbo lake na kutoa kero za wananchi. Lakini cha kushangaza, wako wapuuzi ambao wamejitokeza sasa hivi wanasema mbunge alivyozungumza alisababisha waziri mkuu amrishwe kuvunja nyumba za wananchi. Siwezi nikamwamrisha waziri mkuu, sio saizi yangu hata kidogo. Nilichokisema, nilisema kwamba waziri mkuu, wananchi wangu wanatakiwa kulipwa fidia, na kama kuna watu wanafikiri hawatalipwa fidia wananchi wangu, nitakuwa nao bega kwa bega kudai haki ya wananchi wangu mpaka walipe fidia. Lakini nashangaa sana ndugu zangu, kamati iliyoundwa kipindi kile, ile kamati nimekwenda kuunda mwenyewe, kamati ya watu wanaofuatilia nyumba za mji wa Tunduma zisivunjwe mpakani, nimeunda mwenyewe. Nashangaa ndani ya kamati wametokea wanafiki wanasema eti mimi naendelea kuipotosha kamati ile. Ninataka kusema hakuna atakayenifundisha kuzungumza na wana Tunduma, hakuna atakayenifundisha kuwatetea wana Tunduma. Nitasimama kuwatetea wana Tunduma kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na kazi ya mbunge, ndugu zangu wana wa Tunduma, kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali, kazi ya mbunge ni kuishauri serikali, na kazi ya mbunge ni kuhakikisha kwamba anawakilisha wananchi wake. Kwa hiyo kelele za chura hazitaniondoa kutekeleza wajibu wangu pale ambapo natekeleza wajibu wangu. Nitaendelea kukomaa na wananchi wa Tunduma kuhakikisha kwamba wanalipa fidia na wanapata haki zao za msingi. Ndugu zangu wana wa Tunduma, na kwenda kwenye jambo lingine. Juzi mkuu wa wilaya ametoa kipeperushi kwenye mji wa Tunduma, akasema kwamba mpaka sasa hivi anataka kuhakikisha kwamba kwenye mji wetu wa Tunduma waheshimiwa madiwani, mkurugenzi pamoja na wataalamu wote hawatashirikiana na madiwani wetu kwenye mji wa Tunduma. Ninamwambia mkuu wa wilaya anavunja sheria, anavunja katiba na pia anavunja sheria za fedha kwenye mji wetu wa Tunduma. Unapozungumza kwamba mtendaji asishirikiane na diwani, tafsiri yake ni kwamba yeye mkuu wa wilaya asishirikiane na wananchi wa mji wa Tunduma, kwa sababu wananchi hawa ndio waliomchagua diwani, wananchi hawa ndio waliomchagua mwenyekiti, na wananchi hawa ndio waliomchagua mbunge. Kama ameshindwa kushirikiana na diwani, Tafsiri yake ni kwamba mkuu wa wilaya ameshindwa kushirikiana na wananchi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo nataka niseme hichi alichokifanya mkuu wa wilaya ni kuvunja utaratibu. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, kwa nini mwenyekiti alitangaza kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya? Mwenyekiti aliamua kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya baada ya fedha kuliwa kwenye mji wa Tunduma. Ziko karatasi hapa kwenye chanzo kimoja cha custom zimeliwa milioni 232 kwenye mji wa Tunduma. Nani ambaye angeweza kukubali milioni 232? Tungekuwa tunajenga madarasa kwenye mji wa Tunduma, tungejenga madarasa si chini ya madarasa 50 kwenye mji wa Tunduma. Lakini fedha hizi zimeliwa na watumishi. Tunawaambia wajieleze ni kwa nini wametumia fedha hizi, ukaguzi ufanyike. Mkuu wa wilaya anazuia, anasema ukaguzi usifanyike na wasichukuliwe hatua. Tumekuwa na mkuu wa wilaya anayeendelea kuwasimamia wezi, na tumekuwa na wasiwasi na mkuu wa wilaya. Wizi unafanyika kwenye mji wa Tunduma, inawezekana mkuu wa wilaya pia ameshiriki kuhujumu mji wa Tunduma kwa sababu ya upotevu wa fedha za mji wa Tunduma. Tunaapa fedha zitarudi, tunaapa fedha zitarudi na shughuli zitaendelea vizuri kwenye mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, umesema wewe ni msafi, unashughulikia mafisadi. Tunataka kumshughulikia pia mkuu wa wilaya ya Momba kwenye mji wetu wa Tunduma. Ameshirikiana na watumishi kuhujumu halmashauri yetu, amepoteza mapato kwenye mji wa Tunduma, na ndio maana wana wa Tunduma, mnavyosikia halmashauri ya mji wa Tunduma imekusanya kwa 55%. Mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma sikubaliani kabisa na jambo hilo kwamba eti imekusanya kwa 55% kama chanzo kimoja cha mapato kwenye mji wa Tunduma kuna wizi wa milioni 250. Sasa itakuwaje kwenye vyanzo vingine? Tunaamini katika vyanzo vingine pia wameiba fedha za mji wa Tunduma. Kwa hiyo sisi tunasema hatujashindwa kukusanya mapato, bali kuna wizi uliofanyika kwenye mji wa Tunduma uliosababisha tuweze kukusanya mapato kidogo, kwa sababu kuna fedha nyingi zimeingia kwenye mifuko ya watu. Tunataka fedha za mji wa Tunduma zirejeshwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, hatugombani na mkuu wa wilaya eti kwa sababu ya mahaba tulionayo. Tunagombana na mkuu wa wilaya kwa sababu anahujumu mji wa Tunduma kwa kuhakikisha kwamba fedha za mji wa Tunduma hazifanyi kazi kama inavyotakiwa. Anaendelea kuwasimamia wezi kwenye mji wetu wa Tunduma. Karatasi iko hapa, ningeweza kuwaonyesha taarifa kutoka TRA inayoonyesha upotevu wa milioni 232. Tunduma tunapauka, watu wanakuja kula fedha kiulaini. Hatutakubaliana na mtu, tutamchukulia hatua, tutasimama, tutasema kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma unakuwa sawasawa. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, na tunamkumbusha mkuu wa mkoa pia, jambo likiharibika kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu tumeona mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya inaonyesha sasa hawataki kuchukua. Mkuu wa wilaya anafanya mambo ya kipuuzi, lakini mkuu wa mkoa hataki kuchukua hatua. Na kama hawezi kuchukua hatua, iko siku wananchi wa mji wa Tunduma watachoka, watachukua hatua, na wakichukua hatua msitulaumu sisi. Wananchi wa mji wa Tunduma wakichoka, wakichukua hatua, tusilaumiwe tena kwa sababu mkuu wa mkoa ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Tunawaheshimu sana wananchi wa mji wa Tunduma, tunaelewa umuhimu wenu, mmetuchagua kwa viongozi wenu, tutaendelea kusimamia mpaka kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Ndugu zangu wana wa Tunduma, tumefanya kazi kubwa sana kwenye mji wetu wa Tunduma. Tumeondoka hapa leo tukasema ngoja tuangalie, tuende mpaka kwa waziri mwenye dhamana, tumweleze, tumwambie kuna matatizo kwenye mji wa Tunduma. Mtu ambaye mmetuletea hatekelezi wajibu wake sawasawa, analinda wezi kwenye mji wa Tunduma. Niwachukua madiwani wangu, nimekwenda nao Dodoma, tumefika Dodoma, ametupokea vizuri mheshimiwa na ameahidi kutekeleza wajibu wake kuhakikisha kwamba anachukua hatua ili mji wa Tunduma uendelee kufanya vizuri. Wananchi wa mji wa Tunduma, ninataka muone tofauti kati ya Chadema na watu wa CCM. Tumeondoka juzi hapa, ameandika kipeperushi cha kutokushirikiana na sisi. Leo ukipita barabarani takataka zimejaa, hawazoi takataka kwa sababu wasimamizi wa mji wa Tunduma wamewekwa pembeni, hawafanyi kazi yao inavyotakiwa. Lakini pia mmeona Kwa muda mchache tuko nje, akina mama wananyang'anywa ndizi zao, wananyang'anywa nyanya zao, wananyang'anywa matunda kwa sababu hatupo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanataka kuturudisha kule tulikotoka sisi. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninakumbuka sana matunda ya wananchi kwenye mji wa Tunduma yalinyang'anywa miaka mingi iliyopita. Nilipoingia kwa diwani kwenye mji wa Tunduma, nilifuta migambo, nikaondoa unyanyasaji. Leo nashangaa watu wanarudi hapa, alafu migambo wao eti walipe fedha na halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunamwapia mkuu wa wilaya, migambo ataondoka nao wakati anaondoka. Hatuhitaji migambo kwenye mji wa Tunduma, tunao polisi wa kutosha. Hatuhitaji tetee. Mkiniambia Mheshimiwa Mwakajoka hatutaki ututetee, nitaachia ubunge wangu na nihakikisheni, nitaachia ubunge wangu nikae na familia yangu, kwa sababu siwezi kuona watu wanaumia, siwezi kuona watu wanalia, na mimi nimechaguliwa kama kiongozi eti nacheka na nyani wakati nitavuna mabua. Haitowezekana hata kidogo. Viongozi wa CCM kwenye mji wa Tunduma, na ndio maana leo mmemwona Mzee Cheyo amepanda hapa. Mzee Cheyo, hawa ni viongozi wa zamani wa Chama cha Mapinduzi. Huyu mzee baada ya kuona anaweza kawanyang'anya vyeo kwenye maeneo yao, kwenye uchaguzi wao, wakaona mpakazie eti ndiye anayepeleka migambo, wakati migambo wale wanapelekwa na mkuu wa wilaya. Wameamua kumpakazia Mzee Cheyo, nia yao wamzuie asigombee vyeo kwenye chama chao kule. Ndiyo nia ya Chama cha Mapinduzi. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi, si ndio jamani? Siku zote wanasema Waswahili, uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Hivi CCM wanaweza kuwa na uchungu na nyinyi kwa kazi gani mliowapa? Kwenye mji wa Tunduma hamjawapa kata hata moja. Wanaona ni maadui, wanaendelea kuleta fitina na visa wakati wanataka madaraka miaka inayokuja. Nataka kusema endeleeni kuwatazama kama ni watu hatari, kwa sababu hawataki hata kumkemea na kumshauri mkuu wa wilaya. Sisi tutaendelea kusema na hatutachoka, tutapambana na uovu wote utakao kuja kwa wananchi wetu mpaka tutahakikisha kwamba tunashinda, na tunaamini katika Mungu kwamba hata siku moja uovu haujawahi kushinda ukweli. Ukweli siku zote utasimama, na ndio maana tupo tunasema na tutaendelea kusema. Ndugu zangu wana wa Tunduma, nimekuja kuongea na nyinyi, nikuja kutoa ufafanuzi baada ya Mheshimiwa DC kuandika waraka wake. Tukaona jambo gani tulifanya haraka haraka. Waraka wenyewe tuletea hata muhuri hauna. Tukasema hii ni barua ya kweli au ni ya namna gani? Tukasema ngoja tukamuulize mkuu, tukaamua kuandika barua kwa mkurugenzi. Hii barua uliyotuletea ni barua ya kiuni. Hebu tuletee barua yenye muhuri na sahihi ya mkuu wa wilaya, tuone kama kweli mkuu wa wilaya aliyeteuliwa na rais anaweza kaandika barua namna hii. Mkurugenzi akaandika barua akasema ni kweli ni yeye aliyeandika, akasaini pale. Tukasema sawa, itisheni kikao cha baraza la madiwani, kwa sababu ndugu zangu wana wa Tunduma, mwaka jana 2015, 16, 17 kuna fedha ambazo kuna bajeti yetu ambayo tulikuwa tunaimaliza mpaka leo hatujafunga mwaka. Wakati wametuletea kwenye kikao cha baraza la madiwani, gundua kwamba taarifa za mwezi wa 6 hazikuwepo, ziko taarifa za mwezi wa 5. Tukasema kwa nini mmetuletea taarifa za mwezi wa 5 peke yake? Kwa sababu unapotaka kufunga mwaka lazima uhakikishe kwamba taarifa za fedha za miezi 12 zote ziko pale, ndio mnafunga mwaka, mnajua bajeti yenu mlikisia kiasi gani, mlipata kiasi gani, na fedha ambazo zimebaki ni kiasi gani, ili mwanze kwenye bajeti mpya. Kwenda kuangalia tukakuta ule mwezi wa 6 wa mwisho ambao ni mwezi wa 12 kwa mwaka mzima haupo. Tukamwambia afisa tawala wa mkoa, hatutaendelea na taarifa hizi mpaka wahakikishe kwamba wanatuletea taarifa za miezi 12 yote na sio 11, ndio tufunge mwaka. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, wakaonekana kwamba zile taarifa za mwezi wa 12 hawana kabisa, wamezificha kwa sababu wanajua wameiba fedha kwenye mji wetu wa Tunduma. Afisa tawala kaagiza, tunahitaji sasa hizi taarifa zote mziandae haraka na muitishe kikao. Lakini hicho kikao mkuu wa wilaya ameagiza kisiitishwe kwa sababu anajua siri iliyoko ndani, anaijua yeye pamoja na watumishi wa halmashauri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaka unaokuja tunaweza tukapata hati chafu kwa sababu mkuu wa wilaya amezuia taarifa ya mwisho wa mwaka. Usipopeleka taarifa ya mwisho wa mwaka, CAG mkaguzi wa nje akija kuangalia hiyo taarifa haipo, anaweka kosa, anajua kuna wizi umetendeka. Kwa hiyo anaendelea kuendelea kubariki wizi kwenye mji wa Tunduma. Sasa tumesema hatutakubali. Tumemwandikia Mheshimiwa Waziri, baadaye tukaenda kwa mkuu wa mkoa, tukasema mkuu wa mkoa, ili jambo hatukubaliana nalo, tunahitaji ufafanuzi. Taarifa yetu ya barua tulikuletea, hujatupa majibu mpaka leo. Unachotaka ni nini kwenye mji wa Tunduma? Barua tukaenda kwa waziri wa TAMISEMI, Tukamkuta tukazungumza naye kwa mdomo, lakini tukampa barua kama waziri malalamiko yetu kwenye mji wa Tunduma na unyanyasaji wa mkuu wa wilaya kwenye mji wetu wa Tunduma. Baada ya kupeleka taarifa hii, tukaamua kwenda kupeleka nakala kwa waziri mkuu. Waziri mkuu akapokea nakala, tukaondoka tukaenda kwa katibu wa TAMISEMI tukampatia nakala. Tukasema hatuhitaji fujo kwenye mji wa Tunduma, tunahitaji amani kwenye mji wa Tunduma kwa sababu tunajua mji wa Tunduma ni mji muhimu sana kwenye mji wetu. Tukasema tunaondoka, zikipita pale zipite, ikipita pikipiki ipite bila matatizo yoyote. Huo ndio ushauri tulioipa serikali, na ndio maana tumemwambia mkuu wa wilaya aondoe haraka sana geti lile, aondoe mataluma yale, kwa sababu hayana maana na hayana msingi kwenye mji wa Tunduma. Mji wa Tunduma ni eneo ambalo watu wanafanya shughuli yake. Kwa hiyo nafikiri hiyo mmenielewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mvua inanyesha muda huu, tunaomba ulitazame jambo hili ili wananchi wetu wahakikishe kwamba wanakuwa salama. Wananchi hao Mheshimiwa Rais walikupa kura wakakuchagua, lakini wananchi wa mji wa Tunduma wanapata shida kwenye mji wa Tunduma. Wanasema wakubaliane na jambo hili na wakubali hatua wanazochukua mkuu wa wilaya. Asanteni sana. Ndugu zangu wana wa Tunduma.